Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku, na Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu kwa muda wa dakika 90. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali hiki kwamba tunaweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana da Prisca Mungai Mshana akiwa mubashara hapa Dallas, Texas, kwa ukaribisho huo, na niwakaribishe wengine wote ambao tumeingia kwa wakati katika kipindi chetu cha Bible Study, kipindi ambacho kinaletwa kwenu kuandaliwa na dawati zima la Bible Study ya Kanisa la Umoja lililoko hapa Dallas, Texas. Kwa siku ya Mungu leo ni tarehe ngapi? Tarehe 24 Julai kwa ambao tuko Marekani. Nimesikia wakizungumza na wengine wako East Africa, ni tarehe 25 9 alfajiri kule. Tunamshukuru sana Mungu kuweza kuamka mapema namna hii kuweza kuwahi kipindi, na sisi wengine ambao tuko hapa kuweza kutenga muda wa kuweza kuwa nasi. Tarehe 24 Julai ni wiki ya ngapi? Ni wiki 30 hii katika zile 52 tulizoandaliwa kwa mwaka huu, ikiwa ni siku ya 205 kati ya 352. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo mwaka unaanza kukimbia. Na somo tunaokwenda nalo kwa wiki ya leo, somo itakuwa ni sehemu ya kwanza ya vipande viwili. Title inaitwa Kuambatana na Huduma. Kuambatana na Huduma. Tutakuwa katika Mwanzo 2:24, Mwanzo 2:24. Katika kipindi hiki basi tunategemea kujifunza mambo mengi tu, ikiwemo adui wa ndani ni yupi wakati unaambatana na huduma. Kigezo kikubwa kuliko vyote ni kipi ama vipi wakati unaambatana na huduma. Tunamshukuru Mungu kwamba atakuwa naye mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, hapa hapa Dallas, Texas. Wakati namkaribisha basi, nafasi yako ya pekee kabisa kuwa shemasi, karibisha wengine popote pale duniani kwa taarifa ya kipindi chako cha Bible Study lugha ya Kiswahili cha makanisa ya Umoja kipo hewani. Dr. Nasua huwa tunakuwa naye at least zaidi ya mara moja kwa mwaka, bila kucount kile kipande cha kwanza na kile kipindi cha mwisho wa mwaka. Mwaka wa mwanzo wa mwaka wanaingia kutupa vision ya kanisa, na mwisho wa mwaka anaingia vile vile kutoa summary nzuri ya mwaka ulivyokwenda pamoja na baraka zile za mwaka. Lakini hapa katikati naye huwa anagombania nafasi kama walimu wengine wote katika dawati hili kuweza kuona jinsi gani anaweza kupata nafasi na kuweza kutupatia somo. Yuko busy sana, lakini tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kutenga muda wa kuwa nasi katika wiki hii. Kwa hivyo basi, kwa heshima na taadhima, nikukaribishe katika kipindi chako cha Bible Study, Reverend Dr. Absalom Nasua, sehemu ya kwanza ya kuambatana na huduma. Karibu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, nami nichukue nafasi hii kulishukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya, na kama ulivyodokeza, na mimi mwenyewe katikati hapa nakuwa napambana kupata nafasi ya kuleta mafundisho katika dawati hili, na kwa neema ya Mungu leo nimepata na kwa nyingine kama ulivyodokeza, kwa sababu pia makubwa sana. Nitakwenda kuomba alafu baada ya kuomba moja kwa moja mtakuwa mmesikia fundisha kwenye alizungumzia kwa kina. Nilipenda sana kufundisha kwenye Bible study ili pate swali lakini pia nipate watu ambao walikuwa.
Na samahani hapo Doctor, samahani kidogo nimekuingilia katika opening yako. Tunapata kidogo mwangu inakukatika katika kwa audio ambayo tumeconclude inatoka upande wako. Inawezekana ni sehemu uliopo. Sijui kama kuna jinsi ya kujiadjust hapo.
Ngoja nibadilishe simu mara moja na ingia na simu nyingine.
Amen, amen.
Tutakwenda moja kwa moja kwenye kuomba. Nadhani nasikika vizuri sasa.
Naam, sasa hivi tunashukuru Mungu ipo vizuri.
Amen. Basi Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa sababu ya wema wako na uaminifu. Asante kwa sababu ratiba ya maisha yetu iko katika mkono wako, na siku ya leo Baba umenipa neema ya kushare maneno yako katika madhabahu yetu ya Bible Study. Sasa Baba, nakwenda kukaribisha uzungumze na kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo mwana wako mpendwa, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Basi kama tulivyosema, kichwa chetu kinachotuongoza kwa vipindi viwili ni kuambatana na huduma au kuambatana katika huduma. Na fundisho hili ambalo litakuwa na vipengele viwili litajikita katika kuambatana katika huduma, lakini pia litatumika katika eneo la maisha yako, kuanzia katika familia, kwenye nje ya familia, kazini na mahali popote. Ni somo ambalo linafiti kila mahali, japokuwa nitakwenda kusimama zaidi katika huduma kwa sababu ndilo eneo letu. Sasa kuambatana maana yake ni nini? Kuambatana maana yake ni nini? Kwa definition yangu, kuambatana ni kushikamana, kugandamana, kung'ang'aniana bila kuachana. Kuambatana wafanya watu kwa kitu kimoja ili kutimiza kusudi au shabaha moja. Kuambatana huleta lugha moja, usemi na nia moja. Mwanaume anapooa, anaposikia kuna harusi fulani, anamoa fulani, kinachozaliwa pale ni kuambatana, au mwanamume anaambatana na mkewe, na katika kuambatana huko wanakuwa mwili mmoja. Sasa mstari mama ambao umeshatajiwa na kiongozi wetu ni kutoka Mwanzo 2:24. Huu ni mstari ambao tunapofungisha ndoa tunautaja mara kwa mara. Mara nyingi huu ni mstari mmoja hapo tunautaja au tunawafundisha watu wanapojiandaa kwenda kuoana. Biblia inasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Tulikuwa kwenye harusi fulani na mchungaji yule ambaye alikuwa anahusika na hiyo harusi alitupa challenge kidogo kwenye mstari. Akasema kimsingi anayefanyiwa send off anapaswa awe mwanaume, sio mwanamke. Na alijenga hoja yake hapa kwamba Biblia inasema mwanaume ndiye atakayemwacha baba yake, atamwacha mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa mwanaume ndio kimsingi anapaswa atolewe, awe sended out. Mwanaume anaacha hivyo vitu. Mathayo 19 mstari wa 5 na wa 6. Kumbuka katika Mwanzo 2:24 neno ataambatana, hilo ni key, kwa sababu ndio neno ambalo tutakwenda nalo. Mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe. Neno ambatana ni key word. Unaweza ukaliseiko kama una Biblia ya kwako. Mathayo 19:5-6, Yesu anarudia maneno haya ambayo Musa aliandika kwenye kitabu cha Mwanzo.
Anasema hivi, Mathayo 19:5-6, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe. Sasa neno ambatana utaliseko tena kwenye Agano Jipya, ambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kama anavyosema, the keyword ni neno ambatana, ndio keyword, na ndio la kwenda na title yetu, kuambatana katika huduma. Kwa neno ambatana, hilo ni la kushikamana nalo sana. Sasa Mungu anapounganisha watu katika ndoa, hapendi waachane, kwa maana kwa asili Mungu anachukia kuachana, hapendi watu kuachana. Sasa kama nilivyosema, kuambatana ni kushikamana, ni kugharamana, ni kung'ang'aniana bila kuachana. Sasa haina maana kwamba watu hawachani, wanaachana kwa sababu mbalimbali, hizo tunajua, lakini sio jambo ambalo Mungu analipenda, japo hawezi kulizuia, lakini hapendi. Sasa mwanaume na mwanamke wanapounganishwa wanakuwa mwili mmoja, wanakuwa mwili mmoja. Sasa kama Mungu hapendi watu waliounganishwa wanakuwa mwili mmoja watengane, si zaidi sana watu waliounganishwa na kuwa roho moja kutengana. Watu waliounganishwa na kuwa mwili mmoja, wanaume na mwanamke wanaungana wanakuwa mwili mmoja. Biblia inasema Mungu hapendi waachane hawa waliokuwa mwili mmoja. Sasa vipi basi kwa watu ambao Mungu anawaunganisha na kuwa roho moja? Kama kwenye mwili Mungu hapendi, kwenye roho inaweza ikawaje? Kwa maana nyingine, katika somo langu nitakachozungumzia na kukazia ni zaidi ya kuwa mwili mmoja. Nazungumzia juu ya kuwa roho moja. Nazungumzia juu ya kwenda kuwa roho moja, na tuangalia maandiko vizuri. Kama hujalisikia hili somo nikilidokeza kwenye prayer line pengine, basi utege sikio vizuri sana, kwa sababu Biblia inasema wanaume atawacha baba na mama, watakwenda kuambatana na mke wake, na wao watakuwa mwili moja. Lakini hapa sasa tunaangalia jinsi gani ambavyo mtu anaweza sasa akapatana na kitu na kuwa roho moja. Ndio kitu ambacho tunakwenda kuangalia ambacho ni cha juu zaidi. Unapozungumza mambo ya mwili na unapozungumza mambo ya roho, ni mbali kabisa, ni mashariki na magharibi. Na tunakwenda sasa kuingia kwenye eneo hilo. Samueli wa kwanza mlango wa 18 mstari wa kwanza, nitasoma na mstari wa 3. Nitasoma mstari wa kwanza na nitasoma mstari wa 3. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Jonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Naamini hapo utakuwa umenisikiliza vizuri sana. Ikawa Daudi alipokuja kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Kumbuka kule juu tulikuwa tunazungumzia mambo ya mwili, wanapoungana wanakuwa mwili mmoja. Hapo wanaungana, wanapatana na kuwa roho moja. Sasa Jonathan Au kabla sijaenda hapo, ngoja niende sehemu nyingine. Samueli wa kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Samueli wa kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 3, nitasoma. Kisha Sauli akasema na mwanawe Jonathan tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Lakini huyo Jonathan mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Jonathan akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua, basi nakusihi ujiangalie sana, asubuhi ukae mahali pasiri na kujificha, na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya babangu huko shambani ulipo wewe, nami nitazungumza na baba yangu habari zako, nami nikiona neno lolote nitakuambia. Sasa Jonathan alikuwa ni mtoto wa Sauli. Sauli alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Na sasa Jonathan amekuwa na wivu na Daudi kwa sababu ya jinsi ambavyo Daudi alisifiwa sana na wanawake wa Israeli kwamba aliweza kumuua Goliath. Na wakati huo Sauli akaanza kuwa ana wasiwasi Daudi atampindua. Kwa hiyo akapanga kumuua Daudi. Lakini kwenye mlango wa 18 tayari Daudi na Jonathan mtoto wa Sauli walishapendana sana kama roho. Biblia inasema walipendana kama roho. Sasa utaona ya kwamba nguvu ya kuambatana kwa roho inakwenda juu sana kuliko undugu wa kimwili. Na hapa Jonathan anaamua kumsaliti baba yake kwa ajili ya mtu mbaki anaitwa Daudi. Amekaa na baba yake kwa siri, anasikiliza anachozungumza kuhusu Jonathan, kuhusu Daudi. Kwa hiyo Jonathan anatoka anamwambia Daudi, baba anataka kukuua, kimbia, jifiche. Baba anataka kukuua. Alikuwa anazungumza, alikuwa anasema anataka kukuua, kimbia, jifiche. Kanisa au huduma yoyote ni jambo la kiroho, sio jambo la kimwili. Katika kanisa Mungu humwinua mtu, mchungaji au kiongozi wa huduma fulani, kama ilivyo hapo huduma ya Bible Study na kiongozi wake Prisca, kuna huduma ya outreach kwa Mangesho, kuna huduma ya prayer line yuko Jessica, kuna huduma ya watoto yuko dada Pudesiana, kuna huduma mbalimbali ambazo tuko hapa, siwezi kataja zote. Team 70 iko chini ya viongozi wetu kule, kina Wina, kina Asnat na wengine. Mungu anainua mtu au anainua kiongozi kwenye huduma. Akishamuinua mtu, anamuinulia watu wengi hapo chini ambao watasaidiana kuyabeba yale maono, kuambatana na yale maono, kushikamana na yale maono. Anamuinua watu kwa ajili ya kufanya hilo jambo. Sasa watu wale wanapokuja, mnaunganishwa kiroho, sio kimwili. Mnaunganishwa kiroho, na mnapounganishwa kiroho, uhusiano wake ni ule wa ile gundi imara sana inapounganisha kitu, hata ukikitoa ni kama kinabanduka na kile kitu kingine ambacho umeviweka pamoja. Kama ukiweka kwenye kidole, ukitoa unaweza kukuta unaondoka na ngozi kabisa. Hawa ni watu ambao wanaambatana. Matendo ya Mitume 4:32 nasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Sasa ikiwa watu waliounganishwa kuwa mwili mmoja, mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, nao watakuwa sio wawili tena, bali atakuwa mmoja. Na Mungu hapendi watengane. Si zaidi sana watu waliounganishwa na kuwa na moyo mmoja na roho moja. Kusanyiko lolote la watu wa Mungu, huduma yoyote ya kimungu, mahali popote duniani, watu wanapokuja pamoja wanaunganishwa, wanakuwa roho moja, wanakuwa kitu kimoja na wanakuwa na shabaha moja mahali popote. Ndio maana mara kwa mara utanisikia nikizungumza, nasema hapo kwenye local church ya hapo ulipo, shiriki hapo, fanya huduma hapo. Kama kuna huduma yoyote fanya hapo. Kama ni sadaka za mafungu ya 10 unatoa hapo. Wewe ukatoa fungu la 10 kwenye prayer line kama una kanisa la nyumbani hapo, huko unatoa michango mbalimbali ili ipeleke huduma mbele. Lakini pia unaweza ukatumia hili kama kanisa, kama unaamua kwamba hili ndio kanisa langu bana, sina kanisa lingine, ndio kanisa langu hili. Hiyo ni kitu kingine. Kwa nini? Kwa sababu kila mahali ambapo mtu amewekwa kwenye huduma yoyote, anatakiwa pale angangane nayo, ashikamane nayo, apambane nayo, ili kusudi la Mungu kwenye ile huduma liweze kwenda mbele. Nasema hapa ni nyumbani, kwa hiyo hapo unatakiwa ung'ang'ane na vision ya mahali pale. Sasa kuna mambo ya msingi ya kujua kuhusu kuambatana. Nimekupa vidokezo vichache hapo juu ya kwamba watu wanapoungana, mwanaume na mwanamke, wanakuwa mwili mmoja, na nimekuletea maandiko ya kuonesha watu wanapokuja pamoja wanaunganika kiroho, wanakuwa wameunganishwa katika level ya juu sana kuliko level ya kuwa mwili mmoja. Napounganishwa kiroho, mnakuwa mmekwenda kwenye level ya juu sana. Sasa kuna mambo ya msingi ya kujua kuhusu kuambatana katika huduma au unapoambatana na huduma. Kuna mambo ya msingi ambayo sasa ndio tutakwenda sasa kuyachambua baada ya kuweka hiyo foundation kwa dakika 20 zilizobaki. Namba 1, kuambatana ni kigezo kikubwa kuliko vyote kwa huduma kukua. Ili huduma yoyote ikue popote pale ulipo, ili huduma ikue, kuambatana ni kigezo namba 1. Kuambatana ni muhimu kuliko kipawa alichonacho mtu katika huduma. Unaweza kuwa na kipawa kikubwa, jiza, labda Mungu amekupa ukawa sehemu labda ya huduma ya umoja, au amekuwa sehemu ya kanisa fulani, lakini Mungu anakutumia kwa kutenda miujiza mingi sana. Kama hautaambatana na maono ya huduma uliopo, basi kipawa chako kitakuwa hakina faida pale ulipo, hakitakuwa na maana. Mtume Paulo aligusia jambo hili katika mlango wa 13 wa kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, mlango wa 13. Nakumbuka pale Mtume Paulo alikuwa anasema hata ukiwa na uwezo wa kuamuru moto ushuke kutoka juu, hata ukiwa na uwezo wa kuwa na maono, ukiwa na uwezo wa kufanya chochote kile, kama una upendo, anakwambia wewe ni kama shaba ivumayo, shaba iliao na upatu uvumao. Tunazungumza pale hata ukiwa na kila kitu kabisa, lakini kama uambatani na maono ya pale ulipo, itakuwa ni sawa na mtu asiye na karama yoyote, sababu hausaidii pale. Uambatane. Ukisema tunafunga, wewe unasema mimi tayari na maombi yangu ya kufunga, siwezi nikashiriki kwenye maombi ya kufunga ya huduma. Unakuwa na mambo yako. Wafilipi 2:19, Wafilipi 2:19 mpaka 23. Kumbuka niko kwenye kipengele kuambatana ni kigezo kikubwa kuliko vyote kwa huduma kukua. Kuambatana ni kigezo kikubwa sana, na kama nilivyosema, somo hili la kusaidia katika maeneo mbalimbali, hata ndani ya familia. Kama hamwambatani, mambo yanakuwa magumu sana. Baba na mama hamwambatani, baba anapanga lake, mama anapanga lake. Inawezekana baba na mama anapanga mambo vizuri pamoja, lakini watoto hawaambatani. Mtoto huyu nakuta anafanya vitu vyake huko, mara mnasikia huku mtoto huyu amepigwa sijui panga, mtoto yule mwingine kule amekwenda sijui imekuwa vipi. Inafanya hata wazazi hawezi wakakaa vizuri. Wazazi wanakuwa na karo juu juu, wanatamani waambatane. Sasa leo watoto wakwenda huku, mnakwenda pamoja, mnarudi huku, mnarudi pamoja, mnaelekezana nini cha kufanya. Mzazi anatulia, anajisikia vizuri, mnaambatana. Lakini kukiwa hakuna kuambatana, hata kwenye familia inakuwa ni shida sana kwenda mbele. Familia haiwezi kukawa, familia haiwezi kufanikiwa, sababu kila mtu anafikiria jambo lake. Na ndio maana nikwambia somo hili linakusaidia hata kwenye maisha yako ya kawaida, ujue umuhimu wa kuambatana, sio kwenye huduma peke yake. Hata ukienda kwenye mambo ya vyama vya siasa, wanazungumzia hicho tu kimoja, kuambatana na kuambatana. Wana wanachama ambao ni wa kweli, hawatoi siri nje. Ukienda kwenye organization zote watakwambia jamani, hapa tufanye kitu kama familia, kama kitu kimoja, tufanye kazi kwa ari na nini. Kila mahali unapoenda wanahamasisha hilo jambo la kuambatana, liko kila mahali. Sasa hapa nimesema tunazungumzia kuambatana katika huduma. Wafilipi 2:19 mpaka 23. Walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu. Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yenu kweli kweli. Maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Ila mwajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja na mimi kwa ajili ya Injili kama mwana na baba yake. Basi natumaini kumtuma huyo mara hapo nitakapojua yatakayonipata. Sasa hapa ni Mtume Paulo yuko gerezani Roma, anawaandikia Wafilipi, anataka kumtuma Timotheo kwenu kwa sababu wengine wote wamenikimbia, lakini nimebaki na Timotheo hapa. Naweza kuwa na watu wengi katika huduma, lakini kama hawaambatani na maono aidha ya mchungaji au ya mwalimu au ya mtume au ya kiongozi wa kikundi, basi watafika mahali wataondoka, kwani hawasimami na maono, wanasimama na vyao. Paulo anasema sio vya huduma. Mtume Paulo anasema watu wote wamenikimbia, na sasa amebaki na Timotheo ambaye ametumika naye kama mwana na baba. Timotheo ameambatana sana na Paulo. Hata lile neno ambalo tunalisema sana wakati wa misiba la Timotheo wa pili, kama sikosei, 4 mstari wa ngapi huko chini, hata nimepiga vita vizuri, mwendo nimemaliza, imani nimeilinda, na mambo kama hayo. Anamwandikia Timotheo. Kwa nini? Kwa sababu ameshikamana na huduma kama baba na mwana. Mara kwa mara kama nilivyosema, huwa anasisitiza umuhimu wa kuwa na kanisa la mahali, kwamba usikae tu mahali ukasema mimi bwana sina kanisa, nimekaa tu hivi hivi. Hapana, Mungu anataka uwe na kanisa la nyumbani. Amejenga kanisa kwa kusudi, atakuja kulichukua kanisa. Je, unaweza ukasema lakini sio kanisa jengo, ni kanisa mtu. Lakini kanisa ndio mahali ambapo Mungu amepadesign kabisa kabisa kwa ajili ya kukutana na watu wake. Na kanisa linaweza likawa mahali popote. Unaweza mkaa chini ya mti, lakini ni kanisa lenu mmekutana hapa. Unaweza mkaa kwenye kanisa la kwenye mtandao, lakini kanisa la taratibu, lina kanuni, lina sheria zake, unatakiwa uambatane nazo. Unaweza ukawa na kanisa la watu watatu, lakini kama hao watu watatu wanaambatana na maono na malengo ya kanisa, wanaambatana, hilo kanisa litakwenda mbali sana. Lakini mwe watu watatu mnaoambatana, mnaong'ang'aniana, mnaoshikamana, litakwenda mbali. Timotheo wa pili 4:9-11. Timotheo wa pili 4:9-11. Kumbuka tuko kwenye kipengele cha kwamba kuambatana ni kigezo kikubwa kuliko vyote kwa huduma kukua. Timotheo 2:4-9-11. Jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike. Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia. Luka peke yake yuko hapa pamoja nami. Umtoe Marko, mlete pamoja nawe, maana anifaa kwa utumishi. Hapa Paulo anamwandikia Timotheo, anajitahidi kuja kwangu haraka sana, maana Dema ameniacha akiupenda ulimwengu, ameniacha. Umeona hana sababu ya kushikamana na kazi kubwa ambayo Mungu amenipa. Alafu anasema amesafiri kwenda Thesalonike, Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia, sasa Luka peke yake yuko hapa. Sasa Timotheo njoo, lakini pia umchukue Marko uje naye. Ukisoma sasa kwenye Wakorintho wa kwanza 4-7, umesema ni muhimu sana kuangalia mambo. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 7 inasema hivi: namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu niliyopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlifarijika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote. Neno hamkupungukiwa, unaweza ukaliseko na karama yoyote. Mkitazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kanisa la Korintho, wapendwa, lilikuwa linajulikana, lilikuwa linasifika kwa karama. Lina karama nyingi sana kanisa la Korintho. Lakini ukisoma mlango wa kwanza mstari wa 10 na wa 11 inasema, basi ndugu na wasii kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwepo kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Sasa Ukiangalia kanisa la Korintho, ukisoma kanisa yote ambayo Paulo ameyazungumzia, kanisa la Korintho lilikuwa linasifika kwa karama, lakini lilikuwa haliambatani, kulikuwa na division. Na hapa Paulo anasema nimeambiwa kwenu kuna fitina, kuna shida, pamoja na kwamba ndiyo kanisa la karama lina vipawa, lina kila kitu, lakini kuna shida. Sasa huwezi ukakaa kwenye huduma hata kama una vipawa vingi sana, lakini kama huambatani na maono haisaidii kitu, itakupa shida sana. Sasa Paulo anazungumza juu ya kanisa la Korintho, kanisa kubwa, limefanikiwa, lilikuwa na pesa, lakini walikuwa hawaambatani. Sasa ukisoma habari ya kanisa la Filipi ukiunganisha na ile kanisa la Korintho, utaona kitu cha ajabu sana. Ukisoma habari ya kanisa la Filipi kwenye mlango ule wa 4 mstari wa 14 mpaka wa 18, kanisa la Filipi alizungumzii kama la kipawa chochote, lakini tunaona liliambatana. Lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu, Paulo anazungumza. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike nililetea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba natamani kile kipawa, bali natamani mazao yanayozidi kwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vingi, ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezao Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Wapendwa, kusoma kanisa la Wafilipi hatulioni likiwa na karama nyingi kama Korintho, lakini tunaona jinsi ambavyo kanisa hili watu wake waliambatana na Mtume Paulo katika huduma zake. Paulo anasema hata nilipokuwa huku mlimtumia msaada, mmemtuma Epafrodito, ameniletea vitu vingi sana, tena nimejaa sana. Hausikii wakizungumza vipawa sana, lakini waliambatana. Na hili kanisa la Wafilipi, ukisoma historia yake, ni kanisa dogo, lilianzia kwa yule mwanamke anaitwa Lydia. Lydia ambaye alikaa akamsikiliza Paulo anazungumza, akamkaribisha nyumbani kwake. Kwa hiyo likazaliwa kanisa pale, Lydia akiwa ndio msharika namba moja. Alafu kuna yule askari na familia yake, ambako Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, na wale pia wakaokoka, wakawa sehemu ya kanisa la Wafilipi. Kwa hiyo ilikuwa na watu hao, ndio kanisa lilianzia hivyo. Lakini kuanzia pale liliambatana na Paulo. Kila mahali Paulo alipokuwa anakwenda, walikuwa wanakwenda naye, wanamsapoti kwa mali, wanamsapoti kwa vitu, mpaka Paulo anasema sina kitu ambacho nakihitaji, na vitu vingi sana mmenitumia. Sasa kanisa la Korintho linasifika kwa karama. Ndio maana Mtume Paulo alipoandika mlango wa 13 wa Korintho wa kwanza, anawaambia japokuwa nasema kwa lugha za malaika, kama mna upendo haisaidii kitu. Ijapokuwa mnaweza mkatoa miili yenu mchomwe moto, kama mna upendo haisaidii kitu. Ijapokuwa mtafanya hivi na hivi, mtatoa unabii na kujua siri zote za Mungu, pasipo upendo haisaidii kitu. Maneno yale huwezi kukuta kwenye kanisa la Filipi, kwa sababu walikuwa wana vitu vingi, wana karama nyingi, wana mambo mengi, lakini walikuwa hawaambatani na huduma.
Na kuambatana ni kigezo kikubwa sana kwa huduma kukua. Kuambatana ni kigezo namba moja kwa huduma kwenda mbele. Sasa nibaki na dakika nadhani 3, naweza nikasema tena kipengele kimoja kwa dakika hizi 3, japo nitakirudia tena baadaye. Jambo la pili, kuambatana ni muhimu ili kumshinda adui wa ndani. Kwa desturi, shetani ni mbobezi wa kuharibu kanisa au huduma kutokea ndani na sio nje, na lengo lake ni kumpiga mchungaji au kiongozi wa huduma au kumdhoofisha nguvu ashindwe kufanya kazi ya Mungu aliyopewa kusimamia. Shetani anayeshambulia kutoka nje hana nguvu. Adui akitoka nje hana nguvu, lakini shetani anashambulia kutoka ndani. Yohana 14:30 anasema hivi, maana sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Kwani Yesu anaongea, na hapo ni pale alipokuwa na karibu kukamatwa. Anakuja mkuu, hana kitu kwangu, wa nje huyo, adui wa nje hana kitu kwa Yesu na hana kitu ndani ya kanisa. Lakini adui wa shetani anamtumia adui wa ndani. Yohana 14:30 nimesoma. Luka 22:3-6 anasema hivi, shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na watu na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye, akampa fedha, akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwa na mkutano. Sasa unaona hapa shetani asingemweza Yesu kwa namna yoyote ile, na hakumweza. Lakini kwa maana ya hapa alibidi amwingie Yuda Iskarioti, kwa sababu kwa nje hamwezi, na hata sasa hamwezi. Lakini japokuwa andiko ilikuwa litimie, lakini kwa faida ya somo nataka ujue kwamba shetani alipita kwa mtu wa ndani, akupita kwa mtu wa nje. Aliingia kwa Yuda, na baada ya kuingia kwa Yuda akajikuta ameweza kumsaliti Yesu. Matendo ya Mitume 20:29 na 30, wakati anakwenda kumalizia, anasema najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wa wanafunzi wawaandamie wao. Tamalizia kwenye huo mstari, lakini nataka kuonesha jinsi ambavyo hapa Paulo alikuwa anazungumza. Anasema watatokea watu, hawa watu hawatatokea, ndio watatoka nje, lakini miongoni mwenu, katikati yenu wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, watu ambao watashambulia kutoka ndani, kwa sababu kwa nje ni rahisi kumwona adui na kumshughulikia, lakini akimwingia mtu aliyoko ndani, ametoa mwanya akaingiliwa na adui, basi mara moja unakuta anaweza akafanya uharibifu mkubwa sana, uharibifu ambao hatuwezi kuelezea, lakini anatumia mtu wa ndani. Kwa hiyo kumbuka, nimemalizia kwenye kipengele hicho, kuambatana ni muhimu ili kumshinda adui wa ndani. Mnapokuwa mmeambatana, watu mlioko ndani, mmeshikamana na huduma, mmeshikamana na ile kazi ambayo Mungu amewapa, basi adui akija hapati mwanya, kwa sababu akija akimdanganya huyu, mara moja ataleta habari, jamani, huyu mtu anazungumza kitu hiki, namkabili mara moja. Lakini msipoambatana, msipong'ang'aniana, msiposhikamana, basi adui wa nje inakuwa rahisi sana shetani kumwingia mtu wa ndani kwa ajili ya kuleta uharibifu. Tarudia kipengele hiki pia nitakapokuja kuingia sehemu ya pili na ya mwisho.
Kwa sasa nimalizie hapo, nirudishe ukumbi kwa Brother Jerry.
Wow. Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Absalom Nasua, kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza ya somo hili kati ya kuambatana na huduma, kuambatana na huduma. Najua tumejifunza mengi mengi sana na tumepata hazina ya mistari mingi ya Biblia ambayo najua kabisa kwamba itakuwa ni nguzo nzuri kabisa ya kutusaidia kule tuendapo. Mungu aendelee kubariki mtumishi, wewe pamoja na huduma yako. Amen. Na mmoja wenu atasikia line yake nimemute hapo, nilikuwa napambana kidogo na ka echo, kwa hivyo usipanic. Utakapofika muda wa kuzungumza utabonyeza tu alama nyota nambari 6. Naam, tunaingia sasa katika sehemu ya maswali na majibu. Katika kipindi chetu kama kawaida tunapata nafasi ya kuondoka na dukuduku kwa maana ya swali. Ikitokea kama kuna kitu umekisikia moyoni ama rohoni ukasema aha, tunaita moment hiyo, basi kama umepata aha, ni kitu ambacho kimekufunguka vizuri zaidi, ni vizuri kushare na wengine. Inawezekana hiyo aha yako mwingine bado haijamgonga. Kwa hivyo tusaidiane katika hilo. Ni muda maswali na majibu pamoja na machangizo. Angalia simu yako ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja, utakuwa hewani. Jina la kwanza hapa ulipo, tunaamini kabisa ndani ya dakika 3 utaweza kuuliza swali lako ama kuchangia, na kama kuna swala la kujibu, basi anayejibu naye ataweza kujibu ndani ya dakika 3. Somo ni kuambatana na huduma ama kuambatana katika huduma. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Kutoka H Town, Dada Josephine, karibu.
Yes. Mimi binafsi kwa kweli ni sina swali, bali nimefurahi sana na hii somo.
Naam.
Nitaka tu kumpongeza mchungaji, kalifundisha kwa weledi mkubwa, lakini nilikuwa natamani kama inawezekana, sijui kama kuna kuoga na kozi za wachungaji au wachungaji mna meeting ya pamoja, yaani natamani kila mchungaji achukue hizi pointi au wafundishwe. Mimi pointi ambayo nimeondoka nayo kwa kubwa sana, kuna sehemu amesema ni bora watu watatu yaani waumini watatu katika kanisa wakiambatana pamoja, yani kanisa lina watu hata watatu mfano au watano, ni rahisi sana kufika mbali kuliko muwe wengi hamwambatani. Yaani hiyo kitu imenigonga sana, na hiki kitu kipo katika uhalisia, kwa sababu siku hizi wapo watu wa kanisa, hasa haya makanisa madogo yanayokuwa ya watu 20, 30 yanayokuwa, unakuta mpo mnafikiri mpo wote, na hii mitandao imeharibu, kwa sababu unakuta mtu mmoja ana mchungaji wake Tanzania wawili, ana wachungaji Kenya, ana wachungaji si Kongo. Kwa anakuja kanisani mnamuona kama ni mwenzenu mnashirikiana, lakini unakuta yuko bize na sehemu nyingine huko. Kwa unakuta ule utulivu wa kuambatana haupo. Ndio maana mnakiambana tukutane kwa ajili ya hiki, watu hawapii. Tukutane kwa ajili sio ya maombi, watu hawatokezi. Kumbe yeye yuko bize na mambo yake mengine. Tukutane kwa ajili ya nini? Kwa unakuta physical mnamuona ni mwenzenu, lakini ile kuambatana hakupo. Ndio maana kitu kikiamuliwa hakifanyiki. Kwa hiyo mimi binafsi hili somo yani ninampongeza sana, nimelipokea kwa ukubwa sana, na natamani watu wengi wangelisikia, na kweli tungeambatana tungefika mbali. Ni kwamba hatuambatani, ndio maana unakuta ile nguvu ya kutembea kwa pamoja inapotea. Unakuta wachache sana wameambatana, lakini wengi wapo kama figa, lakini unakuta nusu wanahangaika na dunia sehemu nyingi. Kwa ile kanisa la mahali pale hamna kitu. Kwa kweli mchungaji, asante sana, natamani yani liwafikie wengi ili somo. Amina.
Amen. Amen, amen. Asante sana dangu Joseph kutoka pale Houston, Texas. Naweza kusema kitu kimoja na kurushia, unaita nugget, right? Ni kweli somo kama hili linatakiwa liwafikie watu wengi, na hii ni njia mojawapo katika zile nyingi ambazo na inazungumza kwa kila mtu ambaye katika line zaidi ya watu 50 katika line hivi sasa live kwa siku ya leo. Kumbuka kusubscribe katika channel yetu ile ya YouTube. Umoja Church Bible Study. Ukisubscribe pale, hizi recordings zinakuwa ziko pale, naweza kusema milele, kwa sababu hatujai kupata hataka aina yoyote. Ukiwa unanyofoa pale na kuforward kwa watu wengine, hiyo ni njia pekee kabisa unaweza kutumia kuwa shemasi. Na ni kweli masomo kama haya ni adimu. Watu wanalishwa matango pori, masomo yako mengi mno, kuna vitu vinavyochanganya watu. Kwa hivyo ukiona imekushika namna hii kama alivyosema dadangu Joseph, najua wengi katika imewashika vizuri, basi hii ni moja njia ambazo ukafanya. Subscribe katika channel yetu ile ya Umoja Church Bible Study, nyofoa pale, forward kwa wengine, endeleza Injili. Asante sana dadangu Josephine kwa changizo lako. Tuendelee. Karibu mtu mwingine, alama nyota nambari 6.
*6. Na utaweza kufanya hivi kama uko mubashara, kama upo live, ambao unasikiliza baadaye katika recording ile ya YouTube. Kumbuka basi kuangalia ratiba yetu ili uweze kuingia na upate nafasi kuuliza ama kuchangia. Ha? Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Mwalimu Sofia wa Florida.
Amen, amen, amen. Mimi nilikuwa tu nataka kwanza nimshukuru Dokta kwa somo la mwambatano. Ni somo zuri sana sana sana, na mimi mwenyewe pia nimekuwa na mfano hai kabisa watu walipoambatana, aidha kwenye idara, kwenye huduma, kwenye familia, kuna vitu vizuri Mungu alifanya, na ni kigezo pia, ni ishara kubwa ya kwamba Mungu anafanya. Lakini pia nitaka nirudi kwenye oda ya dada Josephine. Ni hoja nzuri, nimeifurahia sana. Sasa labda tu ningeongeza swali, yeye ametoa kama ushauri, mimi nataka niongeze kama swali hapo. Labda je, tujiulize kwa nini hao washirika wanaenda here and there? Why? Tujiulize hilo swali. Lakini pia ukiangalia, ukisoma kama sikosei, na atanisaidia kama sio Yeremia basi ni Isaya. Ngoja kwanza nifungue hapa. Ya Yeremia 3 mstari wa 15 inasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Sasa kama mtu anatangatanga huko na huko, anakwenda here, ina maana kuna kitu pengine anakikosa pale mahali alipo. Na hapa tusizungumzie prayer line, maana prayer line unatoka kwenye kanisa lako la mahali pamoja unakuja. Mimi naongelea kanisa lako la mahali pamoja, pale ambapo unatoka nyumbani unatembea unakwenda kanisani unarudi. Kwa nini mtu anatangatanga? Kwa hiyo kuna yamkini kwa mimi sasa, sababu nimemwaga kwenye ukumbi, labda pengine watu wengine wanaweza wakachangia, kwa nini mimi kama mshirika nitangetange? Na hapa nabii hapa mtu hapa Yeremia anatuambia kwamba nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu. Sasa kama mtu anatangatanga, yamkini kuna kitu anakosa. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa ni challenge hata kwa wachungaji, kwa viongozi kwenye hii tunazungumzia level zote, ya kwamba tunatakiwa kufanya vitu ambavyo vitamfanya mtu akizi kile anachokipata cha kiroho kutoka mahali pale alipo, ili kumfanya asitangetange, kwa mtazamo wa mimi. Lakini sasa mimi nimeleta swali, je, kwa nini wanatangatanga? Amen.
Amen. Asante sana Mwalimu Sofia kutoka Luoga, kutoka pale Florida. Naam, nafikiri swali kwanza kalisaba kwamba kwa nini Wakristo wa leo wanatangatanga? Na labda ni mwagie ndimu kidogo. Kutangatanga inamaanisha kwamba unaonekana kanisa hili, unaonekana kanisa lile, ili angalau tuweze kupata mtu ambaye usiwe offended na neno kutangatanga, lakini labda siku za nyuma ulikwenda kanisa hili mara lile, hili mara lile, hili mara lile, nini kwa kimsukumo wako? Na katika uzunguko wako umefika sehemu umeweka nanga. Hebu tukaribishe katika hicho, hebu tujaribishe hapo. Kwa nini Wakristo leo kwa mtazamo wako
Bwana Yesu asifiwe.
hawatulii kwenye kanisa? Amen, amen. Karibu dadangu Josephine.
Ya mimi naweza kaongea kidogo tu chapchapu niwache wengine. Jambo la kwanza, kuna two option. Jambo la kwanza, anaweza hapo anapokula hali chakula cha kutosha ikamsababisha kweli akatangatanga. Lakini jambo la pili, mtu anakuwa hana imani wala msimamo, kwa sababu mimi unapokuwa katika ukomavu wa kiroho, jambo la kwanza kupokea kunaanza kwako. Yaani wewe uwe na imani kwa Mungu wako kupitia ile madhabahu. Kwa yule mchungaji anachokikulisha chochote, lakini lazima utapokea. Kwa unakuta kwa sababu mtu hana imani ya kwake, anategemea maybe yule mchungaji yule ndio atanisaidia, maybe tatizo langu yule atanisaidia. Kwa anatangatanga akiamini zaidi wale watu, yani wale wachungaji au manabii na nini, anashindwa kuelewa kwamba imani inatakiwa ianze kwake. Yule mama, tukirudi kidogo, yule mama aliyekuwa anavuja damu hakuwa anajulikana na mtu yote hata kuwekwa jina lake, lakini imani yake ilianza mwanzo kwamba nikimgusa yule nitapona. Kwa imani ya kweli inatakiwa uanze wewe. Kwa popote pale, mimi naamini utapokea kama ukiwa na imani thabiti ndani yako. Yule mchungaji anakusaidia tu.
Lakini wewe ukiwa huna imani kwa Mungu wako atafanya kitu, utatangatanga kote, ndio maana unakuta pia hupati majibu. Kwa hiyo hiyo ndio mimi kwa kifupi, asante.
Amen. Sasa Joseph kwa kuchangia katika hilo, na mkaribishe mtu mwingine. Josephine anasema ni swala kutokuwa kwa imani, kutokujua jinsi ya kushiba sehemu, watu wanakwenda kwa vibe, kwamba sasa hivi kwa mchungaji fulani kina happen, watu wana show up. Karibu mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu sana mchungaji Mangesho.
Asante sisi kaka Jerry, Mungu akubariki. Lakini mimi tuungane na dada Josephine, kwa kweli nimebarikiwa sana. Kwenye kujibu hilo swali, watu wanatangatanga kwa sababu ziko nyingi, na Josephine nimeshagusia pamoja hapo ni ile kutokuwa kiroho. Kwa mfano mimi pia nina kanisa la sehemu la mahali, lakini bado huwa nasikilizaga watumishi wengi, huwa nawasikiliza sana tu, na wakati mwingine kukiwa kuna mikutano sehemu nyingine kama hapa Tulsa, kama tunakuja kwenye moja conference huwa nahudhuria, lakini bado ninarudi kanisani kwangu na kuambatana na kanisa la mahali. Kwa hiyo sababu nyingine nadhani ni watu pia kutokuelewa umuhimu wa kuambatana kwa pamoja. Ndio maana ili somo Dr. Nasua limekuja kwa wakati wake, na nikushukuru tena kwa kuleta. Ni kwamba watu inabidi wafundishwe umuhimu wa kuambatana kwa pamoja. Kwa mfano tu haraka haraka napenda tukumalizia kaka Jerry, kwa kuna msiba ulikuwa umetokea hapa kwetu, na kwa kuwa yule mpendwa hakuwa ameambatana vizuri na wenzake, yaani hakupata response nzuri kama ambapo angekuwa anaambatana kwenye community. Yes, bado watu walikuja walisaidia, lakini ukilinganisha na watu wale wengine ambao wamekuwa wakiambatana wanavyosaidiwa, kulikuwa kuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo namba moja ni kutokuwa ile immaturity ya kiroho, lakini pia kutokuelewa ule umuhimu wa kuambatana. Amen.
Amen. Labda nikurudishe kwa dakika moja na kushukuru sana mtumishi Mangesho kwa jibu zuri kabisa hilo. Na sense kwamba umeweza kutenga neno kuambatana na neno kutangatanga. Je, inawezekana mtu akawa ameambatana na kanisa fulani and then kama alivyosema kwamba anahudhuria huduma nyingine, lakini kule anakwenda kwa sababu fulani, lakini sio kwamba hajielewi, hatangitangi, anajua alikoambatana ni wapi. Hilo kitu kipo.
Ya kipo, lakini ni kitu ambacho labda sita ki encourage sana. Kwa mfano, let's say labda mtu anahudhuria Morning Glory kanisa fulani, alafu labda anakwenda anahudhuria Evening Glory kanisa lingine, alafu labda Jumapili anakwenda kanisani kwake, na kote anakuwa labda yuko connected kwa namna moja nyingine, kama ninavyosema, labda anaweza kama amevutiwa na mtumishi fulani, au labda kuna semina inayoendelea iliyomvutia pale, lakini at the end of the day ni lazima mtu uwe umeconnect na sehemu moja ambapo unaita nyumbani. Mchungaji wako anakujua na kufahamu na unashiriki pia hapo, kutoa muda wako, kutoa resources zako na kuwa sehemu ya huduma.
Amen. Asante sana Dr. Nassor, nitakukaribisha kwa sababu ya muda katika majibu ambayo umeweza kuyasikia kwa hivi sasa katika ile swali kwamba kwa nini Wakristo wanakuwa kama wanatangatanga. Swala kuambatana limeweza kueleweka, lakini katika kutangatanga huku unakuchukulia vipi? Na je, inawezekana kama kusema mchungaji Mangesho hapo mtu anaweza akaambatana, lakini anapokwenda kwenye huduma nyingine hatangitangi, bali anakwenda kusali kama mtu mwingine. Karibu Dr. Nasua kwa dakika kama mbili, ndio nitarudi kwa muda swali.
Ningependa kuwashauri wana Bible Study wakipata nafasi waingie kwenye YouTube wafuatilie somo langu linalosema Mkristo asiye na makazi. Litakuwa linajibu baadhi ya pointi ambazo zimekuja hapo, kwamba kwa nini Mkristo hana makazi, faida zake, hasara zake na vitu kama hivyo. Lakini kimojawapo ni kwamba unaweza ukaenda mahali popote, lakini lazima uwe na sehemu unasema hii ni nyumbani, hapa ndo napopata mlo wangu kamili. Ukitoka hapa ukienda Oklahoma, umehamia pale, lazima upate ID ya Oklahoma. Huwezi ukakaa na ID ya Dallas unaishi Oklahoma, wakikukamata watakupiga fine.
Kwa hiyo lazima uwe na sehemu, na ile ni address yako ya kuonesha wewe hapa ndio nyumbani. Unaweza ukaenda Texas kusalimia ukakaa miezi miwili, lakini unajua nyumbani kwako ni Oklahoma. Lakini nimalizie tu kwa kutokana na muda, mstari ambao Paulo anasema hapa kwenye Timotheo wa pili ambao unajibu hili swali vizuri. Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 unasema hivi: maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, na kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza wajibu wako. Kwa hiyo nadhani hapa tumepata jibu kwa nini watu wanatangatanga, lakini nitakapokuja session ya pili nitakwenda kwa undani zaidi kwenye baadhi ya vitu ambavyo vimeulizwa hapo. Mungu atubariki.
Amen, amen. Sana sana katika hilo, na niwashukuru vile ambao waliuliza swali, waliochangia swali kwa siku ya leo. Nitarudi kwa dakika moja kumuuliza swali.
Samahani kwanza kaka Jerry.
Ndio nilikuwa nakuja kwako kwa sekunde 60.
Samahani kwanza. Okay.
Ndio nakuja kwako, karibu kwa sekunde 60.
Yeah, labda asante, labda nifute neno kutangatanga. Naona kama vile limetazamwa vibaya. Sio kutangatanga. Yaani mtu anatafuta chakula kizuri hapa, anatafuta pale, anatafuta hapa. Kwa nini? Kwa sababu hatuendi kutangatanga tu, wanaenda kutafuta neno la uzima. Lakini pia na kitu kimoja ambacho mimi najifunza hata kwenye hizi idara zetu za kawaida, unafanya kazi pengine kwenye idara, unafanya kazi kwenye ofisi, kwenye kampuni fulani sio ya kiroho, ya kawaida tu. Kama kampuni ile haina vitu vya motivation, yani hamna vitu ambavyo vinamfanya mtu akija kazini ajisikii kuchoka, ajisikii anakuta hiki anakuta kile. Mimi naweza pia na mimi nadhani pengine inaweza ikawa ni sababu, mimi hapa labda ni sababu ya kumfanya mtu ahangaike hangaike. Kwa hiyo hata kwenye maisha ya kiroho na yenyewe hivyo hivyo, kama mtu anakwenda kanisani kila siku anajua tu mchungaji series yake ataanza, atafungua kipindi, atahubiri, atamaliza, atafanya hivi, sadaka tumemaliza. Kwa hiyo anakuta hamna pengine labda kitu ambacho kinaachilia revival, kinaachilia hiki, kama tunavyoona kwenye prayer lines zetu, walimu tofauti, mahubiri yanakuja vile, anaingia hivi. Ni rahisi sana kunifanya mimi kondoo nikapotea. Na mimi nikipotea, si atadaiwa baba ambaye amepewa dhamana ya mimi. Kwa hiyo anatakiwa sasa baba ale sana, ashibe sana, ili awe anakuja na revelation hizi na zile na zile, ili mimi niweze kukaa pale na kutulia na kupokea, kusikiliza na kufunguliwa. Kwa sababu sio kitu kizuri mtu akaenda kanisani anarudi na ugonjwa wake, anarudi na mateso yake. Wakati tunasema kwa Yesu ukiingia ni wewe umefunguliwa kila kitu, uko salama. Amen.
Amen. Asante sana kwa changizo hilo, Dada Sofia kutoka pale Florida. Naam, kwa sababu ya muda basi lazima kuweka nukta kwa siku ya leo. Niwashukuru wote ambao tumekuwa mwanzo mpaka mwisho. And again kuna line ambayo imebidi ni mute hapo, kama umesikia hivyo Hispanic, tutafika sehemu kwa tutapata nafasi. Yaani nashukuru wote ambao tumeweza kuingia katika kipindi chetu siku ya leo. Ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya somo hili jipya kabisa la kuambatana na huduma. Kumbuka basi tutaanza na Mwanzo 2:24 na tulitembea na mistari kadha wa kadha ambao watapata nafasi ya kuiperuzi upya katika zile notes zilizotuma. Na katika jibu ambalo umeweza kulisikia basi mwalimu ameweza kukurudisha katika maktaba yetu, na nikisema yetu hapa namaanisha ya kanisa. Sasa kuna channel nyingine ya YouTube inaitwa Umoja Church TV. Umoja Church TV, andika hapo, gonga baadaye. Peruzi kutafuta somo la Mkristo asiye na makazi. Sehemu kubwa ya swali hili ambalo tulikuwa tunazungumzia hivi sasa ipo mule. Mkristo asiye na makazi ndio title, Umoja Church TV YouTube channel, ambayo hii ni channel mama ya kanisa, huduma nzima za Umoja International Outreach kama zilivyo. Sichanganye na ile channel yetu ile ya Umoja Church Bible Study, ambapo somo hili na mengine katika Bible Study utayakuta. Kwa hiyo kusubscribe basi tuweze kuwa pamoja. Naam, naomba nimkaribishe kwa mara nyingine safari hii katika kapasi tofauti mwalimu wa siku ya leo ambaye vile vile atuongoze katika declaration ya outreach kwa mwezi huu na atufungia kwa baraka za jioni. Reverend Dr. Nasua, karibu tena.
Amen. Basi niombe dada Sofia utuongoze kwenye declaration kwa sekunde 30, alafu nitakuja kuwashukuru dati la Bible Study na kutoa baraka za mwisho.
Amen, amen. Dokta, Mungu akubariki. Basi tunasimama na Zaburi ya sura ya 5 mstari wa 12. Tuende kwenye declaration. Omba favor, omba rehema, omba huruma za Mungu kwa wageni katika nchi ya Marekani, kwenye state yako, na hata wewe ambaye una kila kitu, mwambie Mungu kitumie basi kwa utukufu wake. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai, tunaomba favor, tunaomba neema, tunaomba huruma yako kwa ajili ya wageni katika nchi hii Bwana, katika state yangu ya Florida.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba Bwana fedha, kibali kwa ajili ya wakazi wageni wote katika nchi ya Marekani, katika state ya Texas.
Wakumbuke Baba, usiwapite Bwana, usituache Mungu, usitupungukie Yesu.
Bwana, nakwenda kuvunja roho zote za deportation, nakwenda kufunga roho zote za kuondolewa, nakwenda kufunga zote katika jina la Yesu.
Bariki hatua zetu, bariki mipango yetu, bariki njia zetu, zifanane na wewe, zikupendeze wewe, zifungue e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunang'oa upinzani kwenye hizo njia, tunang'oa vikwazo, tunang'oa milima katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, mkono wako mkubwa ukawe juu yetu katika jina la Yesu. Neema yako Bwana usituache, usitupungukie kwa neno lako tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naomba rehema Baba, naomba utukufu, tunaomba na kushukuru.
Asante Bwana kwa kutenda, asante Bwana kwa kufanya.
Vizuizi, hofu yoyote
Amen, amen. Karibu Dokta. Amen, amen.
Basi nichukue nafasi hii kulishukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana, Jerry Mkony, Hilda Byabato, Jimmy Msemo na Allen Mphuru kwa kazi kubwa na nzuri mnaoifanya. Mungu awabariki sana sana.
Amen. Amen. Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote zimepita na kuhakikishwa, walinde, awatunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kutualisha kipindi kwa siku ya leo na vile vile kwa kutufundisha vizuri katika sehemu ya kwanza ya somo letu hili ambalo tumelianza siku ya leo, kuambatana na huduma. Panapo majaliwa, basi sehemu ya pili itakuwa hewani wiki mbili zijazo. Kumbuka Alhamisi ijayo itakuwa ni ile kipindi cha maswali na majibu kwa dakika 90. Tukutane katika hicho, lakini sehemu ya pili na muhimu kabisa somo hili ile Alhamisi inayofuata. Nichukue nafasi kwa kushukuru baadhi ya watumishi ambao nimeona katika line kwa siku ya leo wakiongozwa na Umoja Church First Lady Mama Esther Nasua, na kuona mchungaji Rela Gilbert, na kuona mama mchungaji Mtashobia, mtumishi wa Mungu Mama Maru kutoka pale Wichita, Kansas, mama mchungaji Anet Kepanga Lamuna kutoka Minnesota, Mwalimu Olivia Andrew wa New Jersey, mchungaji Mangesho wa Tulsa, mchungaji Mwasambungu, mwalimu Sofia Luoga katika line katika vile vile. Na kama nilivyosema, alitufundisha kwa siku ya leo ni Reverend Dr. Absalom Nasua. Walipata nafasi ya kuuliza na kuchangia maswali kwa siku ya leo, dada Josephine Kuyangana kutoka pale Houston kwa machangizo mawili, mwalimu Sofia katika machangizo mawili pamoja na swali, na mchungaji Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Tunawashukuru wote basi kwa kuanza kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka basi kipindi hiki kitakuwa hewani tena wiki ijayo kama nilivyosema, Alhamisi ya mwisho katika kipindi cha maswali na majibu kwa dakika 90. Tukutane pale. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida katika namba yetu ile ya prayer line katika kipindi chetu kama kawaida asubuhi saa 12. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Church Bible Study, the Prisca Mungai Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo, Brother Allen Mphuru, naitwa Jerry Mkony, tunatika amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo.